Tuzungumze na mtu ambaye inawezekana anatamani kuja lakini hataki tuja kuenjoy. Ni fursa gani ambazo zipo ambazo anaweza akazitumia? Mtu akatoka Dar es Salaam, akatoka mikoa jirani, akaja Mafia kama sehemu pia kujiingizia kipato kupitia maonesho.
Kwanza kimsingi kitakwimu, wilaya ya Mafia ina watu 66,000 kwenye eneo la takriban kilomita 400 za mraba. Ukifanya calculation, population density ni ndogo sana, kwamba kwa hilo la kwanza.
Sana.
Kwa hiyo kama kuna population density ndogo na kuna maeneo mengi ambayo unaweza ukaafford kupata ardhi. Kwa hiyo cha kwanza, fursa ya kwanza ambayo tunaitangaza ni tourism related investments. Jambo lolote ambalo linahusu biashara nzima ya utalii, kuanzia kutengeneza accommodation facilities, lodge, bungalow, hotels na kila kitu.
Utalii.
Real estate kwa maana ya kujenga majumba ya kuishi na maeneo mengine. Mafia sehemu pana zaidi ya kisiwa chetu ni kilomita 17 na sehemu ndefu kwa urefu ni kilomita 50. Unaweza ukaona kila sehemu ni bahari, na wenzetu hiyo fursa huko duniani hawawezi kuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza sisi tunakaribisha wawekezaji wa aina yoyote kwenye sekta ya utalii, bado kuna fursa kubwa.
Okay.
Lakini kuna kilimo cha nazi. Ukienda Ilala pale unasema nazi nzuri ni ya wapi?
Mm.
Mchele Mbeya, nazi nzuri ni ya wapi?
Mafia.
Nazi ya Mafia. Sisi ni wazalishaji wazuri wa nazi.
Okay.
Tunazalisha nazi nyingi, lakini tunazalisha nazi ambazo ni nzuri na bora. Lakini fursa za uvuvi wa baharini, sisi ni wazalishaji wakubwa pia wa samaki. Siwezi kusema kwamba nakosea, lakini kama nikiwa napatia zaidi ya 80% ya maboti ambayo unayaona feri na samaki ambao wanaliwa Dar es Salaam wanatoka kwenye maji ya Mafia. Kwa hiyo kama kijana na demand ya soko letu la samaki la ndani hatujawahi kulijaza. Samaki wanahitajika kuliko wanaovuliwa, na nyumbani kwake ni Mafia.
Tamshauri Rahul aende akavue Mafia. Ana experience kidogo kwenye swala la uvuvi.
Mvuvi mzuri.